Nimemiss kubaruza jamani. Msiende.
Mambo ya kubaruza hapana.
Si baruza, yani it's not kubaruza in a way like that in English. Baruzo fulani la Kiingereza we naye mume wangu. Sasa bila mibaruzano itakuwaje? It's not like no, yani sijui hujaelewa. Baby kuna muda umbea pambe. Asikwambie mtu. Wewe sio maana mwanaume mimi mwanamke. Wewe acha nikupikie. Mengine niachie mimi. Baby mibaruzo bila kubaruzana wanawake sisi. Tusingecheza vichupa utotoni. We, yani tusingecheza uchupa. Hujai kuona watoto hivyo wa kike wamekaa wenyewe, mtu peke yake anaongea na vichupa. Baby pale kuna muda mdomo unawasha, unavitafuta vichupa, unaenda kupanga sebule, unaanza kuwagombanisha watu hawajagombana. Sasa itakuwaje mimi mtu mzima niliolewa nisibaruze na nina TikTok?
Unakuwa
Nimekuwa baby vile utoto ulikuwa vichupa, utu uzima unatamani tu kuuliza habari za watu. Mimi kuna baby napiga simu, nataka kumuuliza mtu, baby mambo, harusi yangu vipi ilibaruza eh? Yaani habari zako mwenyewe unaziulizia. Asikwambie mtu bwana wewe. Rau ya ndo mie, niambieni habari za mjini ekaeka nazipenda, ndoa tamu eh. Yaani kutoka nsitoke. Klabu nsiende, mume wangu ananiambia nakubaruza mwisho eti zamani. Jamani nyinyi mibaruzo la waambieni, niteteeni. Hivi bila umbea, yani hujui tu mambo ya mtu yote, unajua mambo yako tu, wewe hujadondokewa na galika la ubongo wewe. Hii ubongo lazima uhamie nyuma. Mcheza ni yani mimi kuna muda umbea ni mbolea kwa medula. Yaani umbea ni medula kabisa. Eti umbea ni medula kabisa. Umbea jamani, umbea ni mbolea for medula oblongata. What do you think? And anasema tulikumisi, msinimisi mnaweza. Yaani usinimisi wewe uogopi. Usinimisi una mdomo. Lazima ukate vipande ukaeke status. Kunimisi lazima mimi napotea narudi ka nsiuka baby. Nyama mbichi unaniweza. Kama uli nyama mbichi mimi mchezo uniwezi. Yaani wewe lazima unimisi. Mimi nenda kama kuna muda kama pumzi baby. Wewe unaweza ukakaa tu jamani Gigi mbona kimya? Yaani ndio maana sasa mimi ukiniteka mtajua haraka. Kwa sababu mtashangaa tu mbona muting. Joyce Kabaluza 5 6 8 fucking roses. I love this shit. I swear I love it. 21. Hivi ya maua hela. Kwanza tangu nimeingia ku TikTok sijai kutoa hela zangu. Wanatoa toaje? Baby, teach me. Mbona ulalamiki kuhusu TikTok? Wewe mama Shea. Mama Shea kwenye harusi yangu si yani kwa na niko busy sema kwenye kama mambo yataendelea tutamtafuta mama Shea aje kupiga misamba. Mama Shea sasa ningemwalika kwenye nika aje kupiga msamba pale mbele ya Shwalidi, unamjua haka. Kwenye shughuli nyingine tutamtafuta shoga yangu mama Shea. Njoo nikuelekeze. Unielekeze kufanya nini? Mrs. nani? Naitwa Mrs. Tarik Abdallah. Wewe piga kelele moja kwa Tariki yake we. Ya pili kwa Abdallah yake we. Kelele tatu kwa Mrs. Tarik Abdallah. Wewe. Hadi aloniwa mwenyewe anajuta. Vipi? Mbona umeguna? Hey, utajua. Umeokoa jahazi mme wangu. Hili lilikuwa linazama hili. Uwe. Jahazi umelifanya kuliokoa na nanga ngwa. Ti. Sijui ningewaambia nini wahenga miaka 30 mikula miaka 30 kuweza. Embu anasemaje? Pete iko wapi Gigi? Pete kwani nimekwambia mimi na majini au niko kwenye ndoa? Mbona mmekalili? He, ndo maana muoani kisa pete. Mimi sitaki hata pete yenyewe napenda. Pete iko ndani. Mume wangu pete yako iko wapi? Tunaulizwa pete ziko wapi? Jibu kama mume wangu sasa tuteteane. Pete ipo wapi bibi bwana harusi?
Naye anauliza kama nani hao.
Joy 60, 65 roses. May God bless you. Umeulizwa hivi naona unaulizia pete kama nani? Babake mdogo, anko wake. Mungu wangu, Joyce anabaruza roses. 100 roses from Joyce. May God bless you. Thank you. Tusamee baba. Mnaulizia hivyo vitu kwa nini? Watu wameona naudi tu. Hamjaulizia hata gauni. Oh, mimi ndo kuto pete iko wapi? Pete iko wapi? Wengine wamepiga ubani, alhamdulillah kulallah, watu wamechukua jiko. Wewe unataka pete, pete zangu zitakuja kukuchomekea neti huko. Chandarua yako yenyewe na matobo. Nataka pete yangu ikikuchania neti je? Pete itachana neti hiyo. Hi. Nini baby? Are you okay?
Mashallah, mashallah. Mwenzenu mimi napendwa. Mmeendana sana, asante. Naomba 20,000, sina 100. Wewe. Alafu nyote mitandaoni waongo nyinyi. Yaani unakuja tu hapa bando umetoa wapi? Unakuja online kuomba 20,000. Wewe ukituomba watu watatu sina 60,000, wanne 80, watano. Hiyo biashara ya mtu kuja kuomba hela online. Bando unatoa wapi mpaka kuja kuomba 20,000? Msalimie mume wangu, unasalimiwa na mashabiki zako huku. Wanasema wanakupenda, usiniache mimi. Napenda wewe. Hivi I wanna talk about something. Okay, kuna muda jamani, kwani hapa nje vipi? Ale wa nzi wanakuja tu kwenye choo na lipstick ni strawberry. Akikuacha nani ananiacha huyo? Wewe unaweza kuniacha mimi? Mume wangu, watu achane. Sisi tunajua kuolewa wengine. Mimi king'ang'a wewe. Jiangalieni. Yaani mpaka ananiacha mimi nimeachika, yani naachika kwamba ananiacha na nipokuta mimi vumbi. Eti akikuacha, unaniachaje? Yaani atoke huko tu pa nimekuacha. Unamjua Luba mume wangu? Ushasikia mtu kamng'ang'ania kama Luba? Baba ndo mimi ni human form. Au ganda you. Au hakikisha I'm on your skin, very gandling on you. Luba baba. King'ang'anizi hatari. Mie? Mimi naachika. Bernadette, I see you. Thank you for the love. Soma Qur'an. Asa Qur'an imekuwa nyimbo tunasoma kila muda jamani. Kuna muda wa mapumziko, kuna muda wa Mungu, kuna muda wa kujifurahisha. Yaani tangu nimeslimu ndugu Waislamu mnanitesa. Nataka tena yani ndio kila muda niwe nimeshika tasbili tena. Muda wote nimeshika Qur'ani kama nyinyi kina Mwajuma mlikuwaga hivyo kitambo. Acheni roho mbaya. Acheni kumvunja mtu moyo. Mimi ni Muislamu na ndio nishakuwa Muislamu na msinichanganye. Mnanichosha kichwa changu. Nisome Qur'ani wakati niko live, wewe Mungu simuogopi. Vitu vya Mwenyezi Mungu vinafanyika kwenye siri ya Rabbi. Watu wanajifunza Mungu akiwa serious. Nije hapa niwakufaidisheni nyie. Na hata ningeisoma hapa TikTok hiyo Qur'an, nyie mkawahi kuniambia kwamba unatafuta kuonekana. Unamchezea Mwenyezi Mungu. Umekuja live. Yaani hamna jema. In short and clear. Let's make this clear. You guys hamna jema. Mtu akiwaonyesha jamani leo nimenyoa, uharibifu unamkufuru Mungu. Haya jamani sijanyoa, uchafu. Yaani everything is happening because you guys choose that life. Sio sisi.